Hasira ya Bwana. Na leo tunakwenda kujifunza ama kuangalia siku ya hasira ya Bwana juu ya ulimwengu. Kwa hiyo somo hili litakupa ufahamu wewe kuanza kutafuta na kuweza kujua ni wapi unakopaswa kuwa ili siku hiyo isije ikakukuta. Somo hili ni somo nyeti sana, ni somo ambalo linakinzana na mitazamo yako ya kidini, ni somo ambalo linakinzana na uelewa wako wa kawaida wa siku zote, maana ni somo ambalo linafunuliwa kwa majira ya kanisa. Angalia kitabu kile cha utangulizi, ni kitabu cha Amosi sura ya 5 mstari wa 18 hadi mstari wa 20. Amosi sura ya 5 mstari wa 18 hadi ule wa 20. Neno la Mungu likisema,
Ole wenu ninyi
ole wenu ninyi mnaoitamani siku ya Bwana.
mnaoitamani, kwani kuitamani siku
Kwa nini kuitamani siku ya Bwana?
ni giza,
Ni giza wala si nuru,
ni giza wala si nuru, ni kama mtu aliyemkimbia simba
ni kama mtu aliyekimbia simba akakutana na dubu,
akakutana na dubu, na aliingia katika nyumba
au aliingia katika nyumba.
akautegemeza mkono wake ukutani, nyoka akamuuma.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Sikiliza nikwambie, ole wenu ninyi mnaoitamani siku ya Bwana. Kwa nini kuitamani siku ya Bwana? Ni giza wala si nuru. Siku ya Bwana ni giza wala si nuru. Siku hiyo ya Bwana ni giza wala si nuru. Ni kama mtu aliyekimbia simba akakutana na dubu. Ni kama mtu aliingia katika nyumba akagemeza mkono wake ukutani akakutana na nyoka na akamuuma. Je, siku ya Bwana haitakuwa giza wala si nuru? Naam, yenye giza sana wala haina mwanga. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya hasira ya Bwana hakuna mwanadamu atakayeweza kustahimili. Siku ya hasira ya Bwana hakuna mwanadamu atakayeweza kupata neema ya kuokoka tena.